Sky TV.
Muda ambapo jicho linafunguka na jicho likishafunguka linaanza kutazama kile ambacho inakiona. Hujambo na karibu sana katika Jicho Letu kutoka hapa Sky TV. Na kushukuru kwa wewe ambaye unatufuatilia kwenye Sky Digital, lakini vile vile wewe ambaye unatupata kwenye cables tofauti tofauti hapa, na kushukuru pia kwa wewe ambaye unatucheck kupitia Azam Dish other channel, channel namba 22. Mambo yanakuwa ni matamu sana. Hujambo na karibu sana. Mali yangu Mugeta ndio jina langu na kila sababu ya kukaribisha katika Jicho Letu. Tunakuwa na mengi ya kuzungumza kwenye Jicho Letu, lakini kubwa leo tutagusia kuhusu namna ambavyo vijana na wanawake wananyanyuka kiuchumi. Kwa vyovyote vile, kuna mtu atakuwa anawanyanyua kiuchumi au kuna kikundi ambacho kitakuwa kinawanyanyua kiuchumi. Inawezekana wewe ni kijana lakini unasema kwamba mbona mimi sijafaidika na hiki kitu? Tulia hapo hapo ili uone namna ambavyo unaweza kufaidika au kupata elimu hii. Lakini pia inawezekana wewe ni mwanamke ukasema hapana, mimi kwenye kikundi chetu hatujafikiwa. Sasa yote tutaweza kuyajua namna gani ambavyo unaweza kufikiwa kwa namna moja ama nyingine. Nimepata bahati, nasema bahati kwa sababu niko na mwenyewe ambaye anahusika na jambo hili. Ni Dr. Neema Peter Majule. Inawezekana namjua, lakini kutafsirie tu kwamba nafasi yake yeye ni kwanza mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, lakini vile vile ni mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Dodoma. Ana kofia mbili. Kofia tatu ni mama, hiyo tuizungumzie, lakini hizi mbili ndizo ambazo zinatuweka hapa. Karibu sana katika Jicho Letu.
Asante sana, asante sana. Asante.
Habari ya huko?
Njema kabisa.
Hongera sana kwa sababu maana naona ushiriki wako wa marathon
Asante. Yeah, nimeshiriki kilomita 5 mimi.
kilomita 5.
Sikwenda kilomita nyingi sana. Wapo wale kilomita 10, kilomita 25, lakini mimi nimeenda kilomita 5 tu.
Sawa. 5. Safi sana.
Ndio.
Safi sana. Karibu sana katika Sky TV, karibu sana katika Jicho Letu.
Asante sana. Shukrani.
Nataka kufahamu kitu kimoja kwanza.
Ndio.
Tukisema UWT, inawezekana mtazamaji anajua tafsiri lake, lakini kitutafsiria na sisi pia, na tukianza kujua majukumu ya UWT itatujenga.
Ndio. Mm. Mm.
Karibu.
Asante sana. UWT ni kifupisho cha maneno matatu: Umoja wa Wanawake Tanzania. Hii ni jumuiya katika jumuiya tatu ambazo zipo chini ya CCM, Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu. Moja ni jumuiya ya vijana, lakini ya pili ni jumuiya ya wazazi, ya tatu ndio jumuiya ya wanawake ambayo ni kubwa sana, kama unavyojua idadi ya wanawake walivyo wengi.
Ndio. Sawa sawa.
Na wanawake hawa sio wanawake watu wazima tu, na wanawake vijana, ndio maana jumuiya hii inakuwa kubwa sana.
Aha.
Kwa kila mwanamke anapata tiketi ya kuingia kwenye Umoja wa Wanawake Tanzania.
Kuingia katika umoja huu, mwenyekiti, kuna hitaji uwe na umri kwamba labda umoja unasema kwamba kuanzia 18 kwenda juu au
Sisi tunachukua kuanzia miaka 15.
10?
Kabla 15, kuanzia hapo wanaingia kwenye chipukizi au wanakuwa kwenye vijana.
Aha.
Na pia mtu anaweza kuwa kwenye jumuiya zote tatu. Anaweza kuwa pia kwenye jumuiya ya wanawake, yeye ni kijana, lakini kwenye jumuiya ya wanawake, bado kwenye jumuiya ya vijana. Lakini pia anaweza akawa kwenye jumuiya ya wazazi na bado kwenye jumuiya ya wanawake. Kwa hiyo CCM, Chama cha Mapinduzi, sisi tunaruhusu wananchi wetu wajiunge kwenye jumuiya yoyote. Kigezo tu ambacho kinakuja kutushinda ni kuwa kwenye jumuiya ya vijana wakati wewe tayari sasa umevuka umri wa vijana. Hapo ndio inakuwa shida. Au wewe mwanaume unataka kuwa kwenye jumuiya ya wanawake, sasa hapo ndipo inakuwa shida. Ndio, ndio.
Okay. Sawa sawa. Ndani ya UWT
Ndio.
kuna kitu gani ambacho huyu ambaye anajiunga nacho ananufaika nacho? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yupo mtazamaji leo anasema kwamba hao ni mambo ya wanasiasa tu bwana, mimi sipendi siasa, sihitaji siasa, hivyo ni vitu vya watu wengine. Lakini kumbe kuna manufaa fulani muhimu sana ambayo kama ataingia basi kwa vyote anaweza akanufaika nayo.
Mwandishi, mimi nitakwambia kwanza chimbuko la UWT. Walianzisha kina Bibi Titi Mohamed miaka ile, wamefanya vizuri sana, kina Sofia Kawawa wamefanya vizuri sana, kina Gertrude Mongella.
Ndio.
Walivyoanzisha jumuiya hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuunganisha wanawake. Na mimi nakumbuka niliposhinda tu kuwa mwenyekiti wa UWT nilimfuata Bibi Gertrude Mongella. Nikamwambia nieleze vizuri, nataka kuwa mwenyekiti bora kabisa wa UWT. Aliniambia msingi walivyoanzisha ilikuwa ni upendo. Wanawake kuwa pamoja, umoja wa wanawake, lakini walijikita katika upendo, lakini pia walijiunga wanawake kwa ajili ya kusaidiana mambo ya kisiasa. Yaani wenyewe pia waliweza kusaidia chama cha TANU wakati ule, lakini baadaye sasa vyama viwili vinaungana, Afro Shirazi Party na TANU, tunakuja kupata Chama cha Mapinduzi. Kwa msingi wake hasa ilikuwa ni kuunganisha wanawake. Msingi wake hasa ilikuwa ni kuonyeshana upendo. Lakini sasa na pia sasa hivi likaja kugeuza pia na ni kupata nani roho nyingine ya tatu. Sasa UWT pia inaweza ikafanya uchumi. Kwa sio siasa peke yake, kuna jambo linaitwa uchumi.
Aha. Uchumi.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji, tunaweza kwenda kuyajua mengi zaidi kutoka UWT na umemsikiliza au umemtazama mbunge wa mkoa wa Dodoma, viti maalum, Daktari Neema Peter Majule, lakini yeye pia ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma. Ndio maana nimeamua kuanza na UWT kwa nafasi yake alionayo ni ipi na namna ambavyo anaweza kusaidia. Kutoka UWT, ulivyopata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa UWT katika mkoa wa Dodoma, unakumbuka nini ambacho ulikuwa unakitamani sana uanze kukifanya, na je, umekifanya kwa kiwango kile ulichokitaka au bado kumekuwa na mikwamo ambao kama vile umefika nusu au kama bado hivi?
Ndio.
Mtazamaji anatamani kujua.
Asante sana mwandishi. Yaani mimi nilitamani kuwa mwenyekiti wa wanawake wa mkoa, na kwa hiari yangu niliwaomba. Na kabla hapo niliona jinsi UWT ilivyokuwa inaenda hapa mkoani.
Ndio.
Niliona watu imekuwa na ya kisiasa zaidi. Niliona watu wakifanya mambo ya siasa zaidi, vikao vya kikanuni ni kweli, na wakati mwingine UWT ilikuwa very active wakati nyakati za uchaguzi tu. Lakini pia niliona ambavyo walikuwa wakihangaika namna ya kuiendesha jumuiya. Wakitaka kufanya mikutano wanaenda kuomba misaada kwa wafanyabiashara au kwa viongozi wengine ili waweze kufanya vikao vyao vya kikatiba. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu akinipa hii nafasi, naenda kuibadilisha UWT. Itafanya siasa na uchumi. Kwa mara nilipochaguliwa tu nilianza harakati za kuifanya UWT iwe sustainable kiuchumi. Kulikuwa na viwanja vyetu ambavyo vilikuwa vimenunuliwa na watu binafsi na vingine vilikuwa vimechukuliwa tu na viongozi. Nilipoingia UWT, bahati nzuri ni kipindi kile cha marehemu John Pombe Magufuli, ambapo ulifanyika uhakiki wa mali za CCM ikiongozwa na Bashiru ambaye Dr.
Dr. Bashiru
Bashiru. Kwa hiyo yeye alikuwa amesha identify mali zote za CCM ambazo zilikuwa hapa mkoani na za UWT nikaziona. Kwa hiyo nilifuatilia nikaweza kuvikomboa viwanja 6 vya UWT.
kuvikomboa.
Kuvikomboa, unafika ulinunua kiwanja, tunakiomba kiwanja chetu, ununua shilingi ngapi, hela yako hii hapo, tupe kiwanja chetu. Nilifanya hivyo.
Bana mimi siwape hiki kiwanja bana, hiki cha kwangu.
Yes, hapana.
Hakuna hiyo.
Document hawezi kubadilisha. Zimeandikwa UWT na hakuna mtu atakupa hati. Kama imeandikwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi, huwezi kupewa hati. Kwa hiyo wali surrender. Kwa hiyo nilifanikiwa kukomboa viwanja 6 vya UWT na kiwanja kimoja nikaanzisha ujenzi wa shule. Kwa hiyo sisi tuna shule ya UWT.
Aha.
Lakini sio hivyo tu, tumejenga frame za maduka. Kama umewahi kwenda Kilimani, kuna maduka frame japo kama train hivi ndefu sana.
Ndio.
Hayo ni maduka ya UWT. Kwa hiyo tulifanikiwa kujenga maduka 16 ya UWT. Lakini sio hivyo, tumejenga nyumba ya katibu wetu wa mkoa pale pale kwenye kile kiwanja. Lakini sio hivyo tu, tumeweza kununua gari yetu wenyewe ya UWT. Kwa hiyo tuna gari ya UWT. Kwa hiyo mimi kwa kweli nilijikita kwenye uchumi tu.
Hongera.
Na nilifanya njia rahisi tu, nilichangisha watu, nilitengeneza kadi, nikaomba watu, ndio kufanya watu wakiona kitu kinafanyika, alafu wakaona wanachangia kitu ambacho kinaonekana, watu wanachangia. Kama wanavyochangia harusi, watu wanaweza wakachangia maendeleo. Mimi nathibitisha kabisa, Tumeweza kufanya miradi ya milioni 500 ya UWT. Kwa UWT sasa hivi mkoa ipo very sustainable kiuchumi. Sio hivyo tu, tumeenda kwenye wilaya pia. Sasa hivi tunajenga nyumba za makatibu. Nyumba ya katibu wa Bahi ipo kwenye level ya renta, lakini Mheshimiwa Mariam Ditopile alitumia nyumba kabisa Kondoa. Kwa hiyo tuna nyumba UWT ambayo inasubiri kupauliwa. Tumeanza hizo nyumba tena Mpwapwa, tunajenga nyumba Kongwa, tunajenga nyumba Chamwino, tunataka kujenga nyumba Chemba na hapa mjini. Kwa hiyo viwanja 7 tunavyo vya kujenga nyumba za makatibu wetu wa UWT. Kwa hiyo UWT imebadilisha Dodoma, imebadilisha kabisa nani? Imebadilisha kabisa mtizamo, yani mwelekeo, mkao.
Na muonekano.
Yani haifanyi siasa peke yake, lakini pia inafanya na uchumi. Na wanawake wamenielewa. Ndio maana baada ya miaka 5 nilipowaomba tena kurudia, walinirudisha kwa kura 98%. Kwa kura 98%. Kwa waliona kazi ambayo nimeifanya.
Hongera sana.
Ni kweli sifanyi peke yangu, lakini kule kuwa mobilize wanawake kufanya siasa na uchumi imekuwa strength kubwa sana.
Hongera sana.
Ndio.
Ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo niseme kwamba mimi nimefikia maono ambayo nilikuwa nataka UWT iwe.
Wale ambao wanakushika shati bwana, mama usifanye hivi, mama, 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 mbona anajidai yuko mbele mbele sana huyu? Au kutani nao wao?
Kwa kweli vita ni kubwa. Maendeleo tu, yani mtu ajue kwamba ukitaka kufanya maendeleo lazima utapata upinzani mkubwa sana. Lakini niseme kwamba nani huo upinzani sasa ndio tulu yako, yani ndio silaha yako ya kwenda mbele. Hupaswi kukata tu tamaa. Kwa kama ningekata tamaa nisingeweza kufanya haya. Kwa sababu wengine wanasema huyu anatafuta ubunge ndio maana anafanya haya yote. Lakini ni wangapi sasa ambao hawajapata ubunge na wamefanya mambo kama haya? Lakini niseme tu ukweli, nani mwandishi, nilipowaomba wanawake ubunge sasa, niliomba mara ya kwanza kwa kweli sikupata, mara ya pili pia sikupata, lakini mara ya tatu wanawake waliponielewa kazi niliyofanya, wakasema kama huyu mwenyekiti ameweza kufanya mambo yote haya akiwa mwenyekiti wa UWT mkoa, je, tukimpa na nafasi nyingine ya ubunge ambao sasa tunampanulia wigo au network ya kuweza kutafuta resources kwa wingi zaidi, atafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 30 wanawake waliamua, ukumbi mzima walinipa kura, nikapata tena kura asilimia zingine 98.
Bwana.
Hizo nilizopata kwenye wenyekiti hizo zikahamia tena kwenye bunge.
Na hizi huko.
Hivyo pia wana matarajio makubwa sasa nimekuwa mbunge na mimi nimejipanga vizuri.
Sasa.
Nimewambia wanawake wa Dodoma, yani kwa kuniheshimisha kiasi hiki nitarudisha shukurani. Na shukurani nazo naenda kurudisha mimi ni kuwajengea miradi sasa. Tunaenda sasa kujenga miradi kila kata, tutaweza kujenga miradi ya wilaya na tutaendeleza miradi pia ya mkoa. Wanawake wanajua hilo na nimewaahidi.
Ni Dr.
Ndio.
Neema Peter Majule, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ndiye ambaye nazungumza naye hapa katika Jicho Letu, tukitaka kuweza kufahamu harakati mbalimbali ambazo ameweza kuzipigania. Moja kati ya vitu ambavyo naamini vimekugusa ni pale tu ambapo mara ya kwanza alikataliwa, mara ya pili akakataliwa, lakini mara ya tatu akapewa nafasi. Hii sio kitu rahisi. Watu wanasema miaka mitano hii tena tena na tena, inaweza kuachia ngazi, lakini yeye alikomaa na akasimama imara mpaka leo amepata nafasi ya kuwa hapa. Mtazamaji, hii ni Sky TV, Jicho Letu ndio ambalo unalitazama. Huku kuna kofia ya wenyekiti wa UWT, lakini mkono wa kulia kuna kofia ya ubunge viti maalum.
Ndio. Ubunge. Ndio.
Nataka kufahamu, ukisema mbunge wa viti maalum, wewe unashughulika na nini?
Wabunge viti maalum sasa, tofauti na mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa UWT ni mwenyekiti wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiwa mbunge sasa wewe ni mwenyekiti wa wanawake wote, regardless chama, unawakilisha wanawake wa Dodoma bungeni. Wala kule huwezi kusema mimi nimetokana na UWT. Hapana, wewe sasa ni mbunge. Ile UWT inakuwa ni ticket ya wewe kuingilia bungeni. Lakini mimi sasa ni kiongozi wa wanawake mkoa mzima, bila kujali chama, bila kujali itikadi. Mimi ni mwenyekiti wa, mimi ni mbunge wao. Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Nafasi yako ya ubunge na nafasi yako ya wenyekiti, tunasema siku ina masaa 24.
Ndio.
Unaweza kusema unagawa 12 12 au 8 8, vyovyote vile ukijumlisha na ya kulala na ya kupumzika. Haikupi shida sana kuhakikisha kwamba huku unafanya vizuri na huku unafanya vizuri?
Yaani shughuli ni hiyo hiyo moja tu. Yaani shughuli ni hiyo hiyo moja. Yaani hamna, ila tu umeongezewa wigo wa watu wa kuwatumikia. Lakini hata nikiwa mwenyekiti wa UWT, kwa kweli niseme ukweli, sikubagua wanawake. Wanawake wote walinufaika na UWT, sababu tuliwavuta wengi kuingia sasa kwenye jumuiya yetu. Kwa shughuli ni moja, ni moja tu. Ila tu labda nimeongezewa kazi mimi sasa.
Sawa sawa.
Kwa mfano sasa lazima niende bungeni, na kule bungeni sasa mimi ni mtetezi wa wanawake.
Ndio.
Kama umewahi umenifuatilia nikiwa bungeni, nilianza na hoja ya kwanza ya mikopo ya kausha damu.
Ndio.
Nilipinga, nikasema hii kitu si sawa, serikali lazima iingilie kati kuwadhibiti watu wanaofanya hivi, lakini pia kuwapa wanawake elimu ya fedha ili wanawake wajue kwamba hii mikopo ni mikopo gandamizi, ni mikopo hatarishi, ni mikopo umiza. Hiyo ilikuwa hoja yangu ya kwanza bungeni. Lakini pia hoja yangu ya pili bungeni ilikuwa ni 10% ambazo zinatengwa na kila halmashauri kwa ajili ya maendeleo ya wanawake, vijana na walemavu. Nilisema kwamba hii haitoshi, haiwatoshi, wanawake ni wengi, vijana ni wengi, haiwatoshi. Hata tungeamua kuzigawa kiasi gani, watapata kidogo kidogo na ambazo hazitakuwa na tija. Kwa hiyo ina maana lazima tuwaze nje ya boksi, yani tufikiri tufanyeje ili wanawake waweze kupata hizi kwanza 10% zilizopo, lakini pia wapate vyanzo vingine vya makopo, vya mapato. Mimi namshukuru sana Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliahidi kwamba atatoa bilioni 200 ataziweka kwenye mabenki ili wajasiriamali waweze kupata pia pasipo riba. Na hapo ndipo utakuta sasa tuna NMB Foundation, tuna CRDB Foundation na pia zingine zipo Uchumi Bank. Hizi ni fursa za wanawake, vijana na watoto. Mimi nikaamua kuzifuatilia sana hizi. Ndio hapo nikaja kupata kwamba oh, kumbe zinaweza zikapatikana. Nikaenda kuongea na mkurugenzi wa CRDB Foundation ambao ni Tuli Mwambapa, dada moja shupavu, dada moja mzuri sana, yani mtu ambaye amekusudia kufanya kwa bidii shughuli yake hiyo.
Ndio.
Akawa amenielekeza jinsi ya kuweza kupata zile fedha ili ziweze kwenda kwa wanawake. Kwanza kabisa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu wanapaswa kujisajili kwenye vikundi. Baada ya kujisajili kwenye vikundi, wanasajiliwa na halmashauri. Wakipata kile cheti sasa wanaweza kwenda kukopa huko CRDB Foundation. Lakini inahitaji tu mdhamini, yani mtu ambaye atasimama sasa kwa niaba yao. Kwa mimi nikasema mimi nitasimama kwa niaba yao. Unaweka fedha kidogo benki kama kwenye fixed deposit kama guarantee, then wanawake sasa ukiwa recommend wote au vijana ukiwa recommend wote wanapata mikopo. Na ofisi yangu ya kibunge ipo wazi kuwakaribisha wanawake wote na wa vijana wote wa Dodoma na watu wenye ulemavu waje kwenye ofisi yangu. Wakienda kukaguliwa na benki, wakiona ni kweli wanafanya huo mradi, wanakopeshwa na benki kwa dhamana yangu. Ndio.
Umegusia, tumeenda moja kwa moja katika uchumi na kule ndio nyumbani kwako.
Ndio. Ndio nyumbani kabisa. Kwa sababu mimi ni mchumi.
Tunasema kwa sababu
Unajua kabisa nina masters ya uchumi.
kabisa kabisa kabisa. Ndio maana nikasema kule ndio nyumbani kwako.
Ndio. Huko ndio nyumbani. Kabisa.
Twende taratibu kwenye maeneo haya kwa sababu naamini utakachokisema inawezekana ikawa ni njia au majibu ya kusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi.
Ndio.
Wanawake na vijana wamekuwa wakihangaika mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta mikopo, kujikwamua mitaji.
Natafuta mitaji, yes.
Nataka kufahamu kwamba kuna ulazima gani wa kuhakikisha kwamba lazima kuwe na vikundi, iwe kwa wanawake iwe kwa vijana, ndio wapewe fedha.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, je, kama sina kikundi lakini naitamani fedha, nina wazo langu, ile fedha nitaweza kuipata au sitoipata?
Okay, nianze na vikundi. Sababu kwa nini wanakaa kwenye vikundi?
Ndio.
Hiyo ni kama mobu Psychology. Yaani kwamba mkiwa kwenye kikundi nyie wote mtalindana. Kuna kupewa mkopo, lakini kuna kitu cha pili, kuna kurudisha mkopo.
Ndio.
Kuna kupewa mkopo ukafanyia kazi, kuna kurudisha mkopo.
Kuna kurudisha mkopo.
Sasa mkiwa kwenye kikundi mnasaidiana, mnatiana moyo, mnahimizana kuweza kurudisha mkopo. Hii ndio sababu ya kwanza kabisa kuwa kwenye vikundi.
Kikundi.
Yaani tunatengeneza ulinzi wenu ili nyie muweze kukopesheka na kurudisha mkopo. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na kwenye hii 10% na hizi pia bilioni 200 ambazo zipo kwenye mabenki, ni lazima, sharti ni lazima uwe kwenye kikundi. Ni sharti kwa sababu ya hiyo ya kuhimizana. Lakini kwa mpango huu wa Imbeju sio lazima mkopeshwe kama kikundi. Unaweza ukakopeshwa peke yako.
Hapo ndo kwenye utamu sasa.
Ehe, unakopeshwa peke yako.
Hapo tunabidi tuwe taratibu hapo.
Kwa kila mtu anapewa hela yake mwenyewe akafanye kazi. Afanye kazi urudishe mkopo. Kwa ukirudisha mkopo ni spidi yako sasa. Kila unayekopa ukafanya kazi ukarudisha mkopo unakopa zaidi. Kwa unakopeshwa mpaka milioni 50 mpaka milioni 100, ni wewe jitihada yako, jitihada kiasi chochote.
Kwa kuanzia
Kuna wanawake wamepewa 200,000 tu mkopo. Kuna wanawake ni wadhamini wamepewa 300,000, 500,000, milioni 1, milioni 2, milioni 10, yani na kuendelea. Yani ni spidi yako. Kinachokopeshwa sio wewe, inakopeshwa biashara yako.
biashara yako, idea yako.
Kwa hiyo la muhimu benki watakapokuja kuukagua wakute kweli una biashara ambayo inazalisha na kutengeneza faida. Sasa ile faida sasa ndio unayokopea ili wajue kwamba hela ya benki itarudi. Nakumbuka Dr. Samia Suluhu Hassan Rais wakati anahutubia bunge la 13, ufunguzi wa bunge la 13 hiyo tarehe 14 Novemba, alisema waambieni wanawake na vijana na watu wenye ulemavu, hela hii ni mkopo, sio ruzuku. Kwa hiyo wanapaswa kuirudisha.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba unaenda kuchukua hela, hii hela ya serikali nitaitumia tu basi. Hapana, benki itachukua hatua zake. Kwa hiyo wanawake wajue hela wanaoipata ni hela ya mkopo na wanapaswa kuirudisha hela ya serikali ambayo ipo kwenye mabenki.
Sawa.
Ila wanapata mkopo bila riba. Umechukua milioni 1, utarudisha milioni 1. Umechukua milioni 5, utarudisha milioni 5. Hakuna riba.
Kama ulichochukua ndicho utakachokirudisha. Muda je umepangwa kwamba bana
Ni mwaka mmoja. Ni mwaka mmoja, wanapata mwaka.
baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo umechukua laki.
Lakini pia wewe ukitaka kurudisha miezi 6 unaruhusiwa. Ukitaka kurudisha baada ya miezi 2 unaruhusiwa.
Kitaka kuonyesha kwamba
Ila jinsi unavyorudisha ndivyo unavyokopa.
aha, okay.
Hela hiyo pia ipo NMB. NMB nao pia wanafanya vizuri, mimi niseme. Wana asilimia ndogo, 7%. Wenyewe hawahitaji collateral ya mtu, 7%.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua 7% ni hela ndogo sana. Kama umechukua milioni 1, ina maana ni 7% ni shilingi ngapi? Labda 70,000. Kitu kidogo tu. Ni hela ndogo sana. Kwa hiyo pia wana 7% ambao utaweza kuirudisha kwa mwaka au kwa miezi 6 kama unataka. Wewe utachagua.
Ni wewe tu.
Ni wewe utachagua. Lakini kwa kweli nataka niseme kwamba ndio fursa.
Okay.
Mimi ni mjasiriamali. Bila mikopo nisingetoka. Mimi toka mwanzo nilianza nursery school nyumbani, lakini baadaye nikaja kujenga majengo ya nursery school. Benki wakanipa milioni 10. Ndio iliyonifanya nipaue nursery school. Wakanipa tena CRDB milioni 10 nyingine. Nikanunua madawati, nikaanza shule. Nataka niseme kwamba njia pekee ya mikopo inamfanya mtu aweze kutoka kibiashara. Lakini utaka kuzungumza hela yako wewe mwenyewe, unapiga mark time. Kama wewe unapika maandazi, ukiuza utapika tena maandazi, mengine yatabaki, utauza hata utapata maandazi, mengine yatabaki. Hivyo wewe kila siku utapika maandazi tu mpaka macho yako yatakuwa mekundu. Lakini ukipata mkopo unaweza sasa ukatengeneza vitafunio vingi zaidi, ukaanza kusupply kwenye mahoteli. Umeanza kukua, unaona. Baadaye utakuwa na kioski. Baadaye wewe utajenga hoteli. Baadaye wewe una 5 stars hoteli. Kwa hiyo ni lazima tu kama unataka kutoka kiuchumi, mikopo ni muhimu ili kuweza kukusogeza kwenye hatua moja zaidi.
Vijana wanapoenda kukopa, kumekuwa na changamoto ya aina yoyote ambao kwa nafasi ulionayo na kwa namna ambavyo unawasaidia umekutana nayo na kusema kwamba hii Inawezekana hii ni jambo ambalo inabidi lishughulikiwe kwa vijana wote.
Ndio. Vijana wanaogopa mikopo. Nikwambie ukweli, mimi nimejaribu kwenda kuwahamasisha vijana, wanaogopa mikopo. Wangetamani wapewe ruzuku, lakini sasa hivi sasa ruzuku sio rahisi kupatikana.
Yeah. Ndio.
Tunakupa mikopo ili uwe committed kufanya kazi kwa bidii kurudisha mkopo. Ukipewa ruzuku hutaweza kurudisha. Yaani utapweteka tu kwa sababu umepewa.
Yeah.
Lakini ukipata mkopo itabidi ufanye kazi kwa bidii. Itabidi utafute masoko. Itabidi ununue bidhaa na kununua na kuuza. Itabidi ukatafute wateja. Itabidi uboreshe ubora wa biashara yako ili iwe nzuri, ili iweze kuuzika. Kwa mkopo unakupa wewe motivation ya kufanya kazi kwa bidii.
Okay.
Ndio.
Sababu ya kufanya vijana waogope ni nini na unadhani kwamba dawa yake ni nini? Kwa sababu hawa vijana ndo wanahitaji kukuza uchumi wao. Hawa vijana ndio wanataka kufikia katika maendeleo, lakini wanaogopa ile njia kwamba bwana, ukipita hapa utachukua mkopo ndio utafika pale kwenye maendeleo yako. Unaweza ukawasaidiaje kama mama kuhakikisha kwamba waondokane na dhana hii, lakini pia kama mama au kama mbunge unaweza ukawasaidiaje kwamba ili ukipata mkopo wako uingize kwenye biashara, sio upate mkopo ukafunge ndoa.
Vijana ni mindset tu. Kwanza wanaamini kwamba wakisoma wanataka kazi za kuajiriwa. Kwa hiyo muda mrefu anatembea na vyeti ofisi hadi ofisi ili aajiriwe. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kinafanya vijana aone kwamba kujichosha, kufanya labda kufungua kaoshi, aanze kusafisha magari, anaona kama hakitumii vizuri cheti chake. Hii ni kitu kimoja ambacho ni vijana wanapaswa kubadilisha. Lakini kitu kingine vijana niseme tu ni kutokuwajibika. Nikisema uvivu nafikiri pia nafanya nikisema vizuri. Yaani ni uvivu, mtu anaogopa kuwajibika. Anaona akichukua mkopo atawajibika. Amezoea kuwa tegemezi kwa wazazi na kwa relatives na watu wengine, hilo tu.
Na hataki kuwajibika.
Lakini mimi nataka niseme kwamba kijana yote ambaye atadiriki na kuthubutu yeye mwenyewe kusimama, anayetaka kusimama, ambaye ananisikiliza leo, akaamua leo anataka kusimama. Mimi na mfano wa kijana mmoja alikuwa na 100,000, anaingia kununua mboga Sabasaba na kuuza, anatembeza anauza. Akimaliza kuuza ana mtaji wa 20,000. Akimaliza kuuza faida anaweka 20,000 yake, anaenda kununua tena mboga mboga, anauza. Siku moja kijana alikuja kuomba ushauri wa kubadilisha biashara, kuanza kufuga mbuzi. Na akianza kufuga mbuzi akapata wale hybrid ambao wana maziwa mengi. Huyu kijana atatoka kabisa kiuchumi. Lakini pia na mfano mwingine wa msichana mmoja ambaye aligraduate chuo kikuu. Akaamua kutengeneza juisi. Anaingia sokoni, anachukua matunda, anatengeneza juisi, anauza. Akajenga kibanda chake. Baadaye alinunua gari yake ya kumfanya aingie sokoni kila siku, kupeleka kwenye vibanda vyake, kutengeneza juisi. Siku ajira ilipotoka, yule msichana alisema mimi siwezi kwenda kwenye ajira tena. Kwa maana tayari alikuwa ameshatengeneza hela nyingi sana.
Utamu uko huko nyingi.
Kwa hiyo mimi nataka niseme kwa vijana wathubutu, wadiriki tu kujikita kwenye biashara na wabadilishe mindset ya kuajiriwa, wafikiri kwamba wanaweza kujiajiri wenyewe. Cheti ni kweli unacho cha labda cha diploma au cha degree, lakini ulipata elimu sio kwa ajili ya cheti. Ulipanuka ufahamu ili uweze kuitumia elimu yako kuweza kuyakabili maisha yako.
Bwana, mapumziko yafuatayo katika jicho letu tukirejea yatatupeleka moja kwa moja kuweza kutaka kufahamu namna ambavyo Daktari Neema Peter Majule ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma na ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, ambavyo anavyohakikisha kwamba wanawake ambao wamewapa chakula kwa kuhakikisha kwamba wanapata mikopo wanafanyaje ili mikopo yao iwasaidie, hiyo la kwanza, lakini pia wanafanyaje ili kuhakikisha kwamba hawamuangushi. Hii ni mara baada ya mapumziko yafuatayo.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Ya pili ya jicho letu ndiyo hii, na nikukumbushe kama sehemu ya kwanza ulikosa, kubwa zaidi tunagusia uchumi na maendeleo kwa wanawake na vijana, lakini tuko na Daktari Neema Peter Majule, yeye ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunalozungumza liko ndani yake na yeye ndio analipeperusha kwa namna moja ama nyingine. Tuingie katika kufahamu zaidi kuhusu uchumi kwa wanawake, mikopo kwa wanawake, namna ambavyo umefanya kitu hivi karibuni tu, ni kama siku 3-4 zilizopita, ukiwa na CRDB Imbeju kwa ajili ya kuwawezesha wanawake.
Ndio, tarehe 14.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu mimi nilikuwa mmoja kati ya washirika ambao tulifika na nikashuhudia kile kitu ambacho kilifanyika ni kitu kikubwa na cha kipekee, na kila mmoja alikuwa ameingia mle ndani alikuwa na tabasamu kubwa sana, akiwa na matumaini kwamba maisha yake yatabadilika.
Asante sana. Okay. Ndio. Sana. Ndio.
Wanawake ambao wanapatiwa fedha, kwanza mnawapa elimu kuhusu matumizi sahihi ya fedha ili iweze kurejeshwa na wao waweze kusogea mbele kiuchumi, au ni kwa sababu tuko katika vikundi basi wapeni waende, baadaye tutaanza kufukuzana huko?
Kwanza kabisa Ni elimu. Yaani mambo yote haya ya umaskini, mambo yote haya ya matumizi mabaya ya fedha, mambo yote haya kuingia kwenye mikopo ya kausha damu, na ni kwa sababu wanawake hawana elimu na vijana. Kwa hiyo la kwanza kabisa mimi ofisi yangu ya mbunge pamoja na CRDB Foundation ilipita kila kata, kata 209 kuelimisha wanawake kuhusu mikopo, kuhusu kufanya biashara na kutengeneza faida ili uweze kurudisha mkopo. Kwa hiyo ilikuwa zoezi kwa miezi miwili mfululizo walienda kuelimishwa, ilikuwa ni kutoa elimu tu.
Elimu tu.
Baada ya hapo wakatakiwa wajisajili kwenye vikundi. Kwa hiyo pia walipewa elimu ya jinsi ya kujisajili kwenye vikundi. Mchaguane watu ambao ni marafiki, watu ambao mnafahamiana, watu wote ni waaminifu na watu wote mna biashara zenu au mnafanya biashara ya kikundi kwa kikundi. Hawa ndio waliosajiliwa. Baada ya cheti cha usajili, hatua ya tatu ilikuwa ni kufungua akaunti. Maana pia Watanzania wengi hawana akaunti. Tanzania 23% tu ndio wana akaunti.
Piga akaunti chini ya mtu au kwenye
Wengine wote hawana akaunti. Kwa hiyo ilibidi kuwafundisha umuhimu wa kufungua akaunti, kuweka savings. Yaani huwezi kuendelea bila kuweka akiba. Kwa hiyo elimu hiyo ilitolewa, ndio hapo sasa tukaja kuwaita ile tukio ambalo ulihudhuria mwandishi, la wanawake mkoa mzima. Walikuja zaidi ya wanawake 1000. Siku ile ilikuwa ni siku pia kupewa elimu. Walipata elimu ya fedha na kwa ujumla. Elimu ya noti, Benki Kuu ilikuja ikafundisha elimu ya noti na elimu ya fedha.
Ndio.
Na CRDB Foundation nao wakafundisha pia ujasiriamali na pia elimu ya fedha. Lakini tuliwaongezea na somo jingine la uongozi. Kwa nini tulifundisha masomo yote haya pamoja? Waliokuja walikuwa ni viongozi wa kila kata mkoa mzima. Hawa wanaenda kusimamia wanawake wenzao kwenye kata, kila kata.
Ndio.
Wanaenda kusimamia vikundi ili viweze kuanzisha miradi yenye tija inayoweza kukopesheka. Waliweza kuwafundisha vikundi wakajisajili ili na vikundi vyao pia viweze kukopesheka. Kwa hiyo tulitengeneza kundi kama la train of trainers, wakafundishe wengine. Lakini pia tutengeneza kundi la viongozi ambao watatusaidia kufuatilia mikopo ile kuweza kurudi benki. Kwa hiyo elimu kwanza ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatolewa kabla mwanamke hajapewa mkopo.
Sawa sawa.
Ndio.
Namna ambavyo nadhani kwamba itaenda kuwasaidia, unapata picha gani juu yao kutokana na kile ulichokifanya? Umewakabidhi tayari maisha mengine, unategemea nini kutoka kwao baadaye, baada ya muda labda miaka 5, miaka 4, miaka 3, kwa namna ambavyo mkakati wao umeuweka juu yao na wao wanaona kwamba nimeweka mkakati juu yao, nimewapa elimu namna ya kufanya na nimewawezesha kile ambacho nimeweza kuwafundisha. Kwa matarajio yako ni yapi haswa? Je, unatarajia kwamba kuna wengine ambao wanaweza wakaenda tofauti au wakajikuta kwamba bado wameng'ang'ania mikopo ya kausha damu, yani kwamba huko kausha damu lakini huku pia anachukua, au ikoje? Nini ambacho nakiangalia kwao kuona kwamba wanawake katika mkoa wa Dodoma wanaendelea kuwa imara na uchumi unaotakiwa?
Matarajio yangu kwamba wanawake wataondoka kwenye mikopo ya kausha damu. Kwa maana haitakuwa busara kukopa mkopo ambao una riba kubwa ukaacha mkopo ambao hauna riba kabisa. Na matarajio yangu ni kwamba maisha ya wanawake na familia zao yatabadilika. Kama unavyojua kuna msemo unaosema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Sijui kwa nini wasemi mwanamume akielimishwa unakuwa umesha jamii. Mara nyingi nyinyi mkielimishwa mnaoa mke wa pili. Lakini sisi ukielimishwa unaangalia familia itapata nini. Inamkomboa kuanzia baba mwenyewe wa familia, lakini pia na watoto wako na jamii kwa ujumla. Kwa mimi na matumaini kwamba wanawake hawa fedha wanaopata watafanya biashara ambazo watatengeneza faida na watabadilisha maisha yao. Kama mtu alikuwa na labda anapata milo miwili kwa siku, ataweza kupata milo mitatu kwa siku. Lakini pia kama alikuwa anapata milo ambayo sio ya lishe, yani balanced diet. Sasa kwenye familia watu wataanza kula mlo ambao ni balanced diet. Na kama labda walikuwa wanakaa kwenye nyumba ambayo sio nzuri, ninategemea kwamba mapato yakibadilika wataboresha mpaka nyumba zao, yani kwa maana ya nyumba, kwa maana ya house, yani jengo.
Muonekano.
Lakini pia kama mwanamke labda alikuwa anapikia kuni, alikuwa anapikia mkaa, na sisi tunafundisha juu ya nishati safi ya kupikia, mwanamke huyu atahama kwenye kupikia kuni na mkaa, ataanza kupikia gesi. Kama mwanamke alikuwa akihangaika labda anatumia pasi ya mkaa, sasa mwanamke atakuwa na pasi ya umeme ili aweze kunyosha haraka. Kwa hiyo pia inapunguza workload ya mwanamke nyumbani, anapata vitu ambavyo vinamsaidia kufanya kazi za nyumbani. Zaidi ya hapo pia labda mwanamke sasa hata mavazi kwenye familia yake yataweza kubadilika, na wanawake wengine wataenda labda zaidi, wataweza kumiliki pikipiki, wataweza kumiliki magari. Mimi ndio maono yangu, nategemea kumbadilisha mwanamke wa Dodoma afikie level hiyo. Wanawake wa Dodoma wakinielewa, na nafikiri nimeshawaambia wakati na waomba wanichague kuwa mbunge wao, nimwambia nataka niwabadilishe maisha yenu yatoke kwenye maisha ya umaskini kwenda kwa maisha yenye uchumi ulio bora zaidi, na pia nataka nibadilishe style ya maisha yenu mwende kwenye maisha yaliyo bora zaidi. Kwa mimi kwa kweli ni matarajio yangu ya kwamba wanawake hawa ambao naenda kuwawezesha kwa miaka hii mitano walionipa, nitakapopima, nitakapofanya impact assessment, nitakapopima nikute wanawake, naweza nikasema nimefanikiwa labda kuwabadilisha wanawake 4,000, labda niseme nimefanikiwa kuwabadilisha wanawake 8,000. Kwa hiyo pamoja na haya mimi nitafanya ziara, nitaenda kila kata, nitakaa, nitakagua miradi, nitakuta wanawake wanafanya miradi, nitawashauri miradi ya kufanya. Mimi ni mchumi, lakini pia nimewaahidi wanawake nitawaongezea mitaji. Yule mwanamke anayefanya vizuri zaidi, mimi mbunge wake nitamwongezea mtaji. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tayari kuna fursa nyingine ambayo kwamba uko na
Kuna fursa nyingine ipo. Na hata siku niliwaambia hii ni fursa moja, lakini zinakuja na fursa zingine mbili zaidi.
okay.
Lakini nikawaambia fursa nyingine ambayo inakuja, tutawaongezea mitaji. Wanafanya vizuri kwenye kikundi chao, unawaongezea mtaji kidogo. Wana sako zao nzuri, yani utawaongezea wale ambao tayari wapo kwenye mwendo. Niliwaambia. Kwa hiyo lazima uanze mwendo.
Ndio.
Kwa hii mkopo ambao tunawapa, tunawataka muanze mwendo ili mbunge akukute katikati akusaidie mwendo.
Okay.
Lakini kwa kweli kabisa wapo wanawake ambao hawatafanya hiyo, najua. Kuna wanawake ambao wataona wameridhika kuwa wategemezi kwa waume zao, pia hawatafanya. Lakini na wao pia wataenda kuwaelimisha polepole ili na wenyewe waweze, wakiona wenzao wanafanya vizuri, na wenyewe nafikiri wataanza mwendo.
Mpango wa Imbeju ni hii tu awamu hii ya kwanza au baada ya hiki, na ukiweza kuona wale ambao wameongeza mwendo ukawaongezea, utawafanyia tena Imbeju nyingine labda mwakani?
Mkurugenzi tulivyoongea naye yupo tayari kufanya kila mwaka. Kila mwaka yupo tayari kufanya hiyo occasion kubwa ya kuweza. Lakini si yani kitu hiki ni endelevu. Yani ile ilikuwa ni launch ya kulaunch nani Dodoma Imbeju kwa ukubwa namna hiyo.
Ndio safari imeanza hivyo.
Lakini pia kumbuka ilifanyika pia jimbo la Mtumba. Mheshimiwa waziri wa madini na mbunge wetu wa jimbo la Mtumba Anthony Mavunde, ndiko nikojifunza kwake. Alifanya kubwa sana. Wanawake wote mamalishe wote, wanawake wote wajasiriamali wa jimbo la Mtumba walipata mikopo bilioni 2 wa jimbo moja hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu hiki ni endelevu na nitafukua mimi kwenye ofisi yangu kwa kweli nitashughulika tu na jambo hili. Nitakuwa napokea vikundi, kuvielimisha, kwenda kukagua biashara zao, kuwaunganisha na benki, wanapata mkopo. Na kama nilivyosema kwamba watakaofanya vizuri tutawaongezea mitaji. Kwa mimi itakuwa ni kazi yangu. Kwa mimi nawakaribisha wanawake wote, nawakaribisha vijana wote, nawakaribisha watu wenye ulemavu, karibuni kwenye ofisi yenu ya mbunge wenu. Mimi nipo tayari kuwasaidia, kuwalinki na benki ili waweze kupata mikopo.
Moja kati ya kitu ambacho nilikishuhudia kwa sababu nilikuwepo, ni namna ambavyo ulitoa viti mwendo takriban kama sio 50 basi 25 kama sikuhesabu vizuri, maana mambo yalikuwa mengi.
Ndio. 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 Yalikuwa mengi.
Nini kilikupelekea kufanya kile kitu?
Sasa hiyo unajua, historia huwa inajirudia. Mimi nimekuwa mtumishi kwenye jamii, yani community worker kwa miaka 20. Toka nikiwa msichana.
Hongera sana.
Kwa hiyo nilikuwa ninafanya kazi na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa naisaidia jamii. Kwa hiyo nilikuwa ninatoa misaada mbalimbali, ikiwepo kuwapa elimu, ikiwepo kuwapa misaada mbalimbali ya kujikimu kwenye maisha yao. Kwa hivyo mara tu nikiwa mwenyekiti pia nimefanya hayo matendo ya huruma mara nyingi. Nimeenda kuona watoto yatima mara nyingi sana. Kuna watoto yatima wapo Miuji. Nimeenda kuona watoto wasioona Kongwa, kuna kwenye shule pale na tuwapelekea maji. Lakini pia nimeweza kuona watoto wasiosikia wenye viziwi. Juzi juzi hapa nilienda na kupeleka misaada mbalimbali. Kwa hiyo pia niliona hitaji la watu 25 ambao walikuwa hawana viti vya mwendo, walikuwa wanatambaa chini. Na wengine ni watoto wadogo kama ulivyowaona, hawezi kwenda shule, na wengine ni watu wazima kwa miaka 40 mtu hajawahi kupata baskeli.
Ndio.
Hivyo kwenye ubunge wangu niliona kwamba naweza nikatoa hiyo sadaka. Nikawa ninalipia vile viti vya mwendo, lakini CRDB Foundation walipofika wakanisaidia kuvilipia. Na niseme ukweli kwamba nilipata pia milioni 1 kutoka NMB na walinisaidia kuvilipia. Kwa mimi pamoja na hela yangu, lakini pia benki zilinisaidia kulipia vile viti mwendo. Kwa hiyo nikafanya hilo hitaji, na mpaka sasa hivi nimeshawaorodhesha watu wengine 35 ambao naendelea kuwatafutia viti. Nikipata nitarudi tena kwenye jamii. Yaani mimi na jamii huwezi kunitoa, kwa maana mimi ni community worker. Kwa miaka yote nimekuwa mtu wa community. Na masters yangu mimi ni ya community economic development, lakini PhD yangu pia ni ya leadership and community development. Kwa mimi ni mtu wa jamii. Kwa huduma za jamii kwangu, yani sio kwamba najifunza, sio kwamba nafanya kwa sababu ya wadhifa nilio nayo, yani ni sehemu kabisa ya maisha yangu.
Ni vitu vyako.
Ndio.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Umesaidia vijana, unasaidia wanawake, lakini kabla ya wanawake hawa wanaanza kuwa wasichana, kama sijakosea, si ndio?
Wasichana.
Nini kwanza unataka kuwaambia wasichana ambao labda mwingine yupo anatamani kufikia katika ndoto yake, lakini anaona kama bado ndefu sana, mwingine bado yuko shule, lakini kama anaona shule bwana haina maana sana, bora mimi nifanye biashara, mbona fulani anafanya biashara anapata. Kuna hizo tamaa za namna hiyo. Mama kama mama, unamwambia nini?
La kwanza kabisa, wasichana nawaambia wasome. Yaani elimu ni ufunguo wa kila kitu. Kama mimi nisingesoma, leo nisingekuwa hapo. Kwa hiyo ni lazima wasome. Na kitu cha kwanza kabisa ni elimu. Lakini kitu kingine kama mama, vitu ambavyo vinakatisha ndoto za wasichana ni mimba za utotoni au na ndoa pia za utotoni. Kwa wajiepushe na mambo ya mapenzi wakiwa bado wanasoma, wasichanganye masomo, wa concentrate kwenye masomo tu na kufaulu mitihani. Unapozidi kufaulu mitihani unazidi kupanda kutoka labda sekondari kwenda high school, kutoka high school kwenda vyuoni, ndio unazidi kupanua wigo wako wa kufikiri na upana wako wa kufanya mambo. Msichana aliyeelimika ni tofauti kabisa na msichana ambaye hajaelimika. Na wasitamani kuona wanawake wengine waliofanikiwa hawakufanikiwa kirahisi hivyo. Walisoma, waliinvesti vitu vyao na mali, na muda wao sana, ndio wameweza kufika mahali pale, na wenyewe waende tu pole pole. Lakini kitu kingine na nirudisha kwa wanawake, ni vizuri pia kuongeza elimu, hata kama ni mwanamke ni vizuri pia. Mimi kwa mfano, mimi nimefundisha secondary school kwa miaka 10. Nilikuwa mwalimu wa diploma tu, lakini nilisoma first degree kupitia Open University, lakini nikasoma masters kupitia pia Open University. Nimefanya PhD kwa distant learning. Kwa pia hata kusoma huongezi mapato, lakini unaongeza upana wako wa kufikiri na upana wako wa kuainisha mambo, na unaweza ukafanya vizuri zaidi ukiwa una elimu kichwani. Kwa hiyo kwa wasichana waanze kwanza na kusoma kweli. Ndio.
Moja kati ya kitu nataka tuongee mambo mengi, lakini muda sio rafiki. Moja kati ya kitu ambacho nahitaji kusikia kutoka kwako, kutokana na kile ambacho wewe ndio umekishika ndani ya moyo wako nacho, masuala ya uchumi, umesomea haya mambo. Unadhani imefika wakati Tanzania tuwe na somo la elimu ya fedha kuanzia ngazi ya chini ya shule ya msingi mpaka kuja juu?
Kabisa. Kabisa. Na wazo hilo nilitoa bungeni kwa waziri wa fedha ya kwamba hebu tuunganishe hata mitaala yetu.
na elimu ya fedha na elimu ya ujasiriamali, mimi niseme na elimu ya uzalendo vitu vingi tuviunganishe kwenye mitaala yetu.
Ndio.
Yaani mitaala yetu ishibe, tuache kuadapt nani mitaala ya nchi za nje ambazo labda wenyewe wanatoa elimu kulingana na matakwa yao, jinsi watu wao wanavyotaka wawe. Na sisi ifikie hatua tunaweka mitaala yetu au content zetu za kufundisha vitu ambavyo tunavihitaji hapa Tanzania, ili Mtanzania anapomaliza shule, kwanza kabisa asiwe na mindset ya kuajiriwa, awe na mindset ya kufanya kazi kwa bidii ili aweze kupata mapato. Na nashukuru sana serikali yangu, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri sana, amefungua shule za amali. Amali watu wanafundishwa elimu kwa vitendo, ujuzi, ili waweze kujiajiri na kuajirika hata kwenye sehemu ya mfumo usio rasmi. Ukisema mfumo usio rasmi unanielewa, yaani kwenye private sector nazo pia zinatoa ajira.
Ndio.
Lakini pia nchi yetu ikijikita zaidi kwenye viwanda itachukua watu wengi zaidi wenye elimu ya amali. Lakini bado kilimo nacho kimeajiri watu wengi zaidi. Vijana wetu wakiwa na mindset ya kwenda shambani, huko pia nako kuna ajira kubwa zaidi, ambao 85% ya Watanzania ni wakulima. Ndio
Umegusia kuhusu umuhimu wa ili somo. Sasa hivi naona katika baadhi ya vyuo na hata wakati mwingine shule za sekondari kuna somo linapenyezwa la ujasiriamali.
amali ya ufundi ya.
Amali. Unaona linakaziwa kama inavyotakiwa ili kuleta matokeo chanya au baadaye, au unaona kama limewekwa na wale wanaofundisha kweli wanayafanya, au unafundisha tu kwa sababu ni maandishi? Unajua tofauti ya mfugaji anakufundisha kwamba kufuga na mfugaji ambaye anakufundisha kufuga kwa hati yeye anafuga, lazima utakutana na vitu viwili tofauti.
Ukweli tunamaanisha, yani tunamaanisha, tumeona kabisa hitaji la ajira ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Tunamaanisha kuwapa vijana ufundi, elimu ya ufundi, ili wakajiajiri, ili wakatengeneze vitu, ili wakabuni vitu.
Ndio.
Yani tuna mtu anamaliza anakiona cheti kweli kama karatasi, lakini ile elimu iliyo kwenye cheti chake imsaidie kwa maisha yake ya kila siku.
Inamsaidia.
Kwa tunamaanisha, na inatolewa kwa ustadi wote.
Sawa.
Inatolewa kwa ustadi wote elimu ya amali, na wasichana wanajifunza kushona, wavulana wanajifunza mambo ya useremala, wanajifunza ujenzi, wanajifunza mambo ya umeme, wanajifunza mambo ya mechanics, yani wanajifunza, ni elimu kamili kabisa. Kijana akitoka pale anafungua gereji yake, au msichana akitoka anafungua kiwanda chake cha kushona, au wasichana pia wanajifunza mambo ya umeme, nao pia kupaka rangi, sababu unaona wasichana wanafanya. Kwa hiyo wasichana pia wanaweza. Kwa hiyo yani hii elimu ambayo tunaitoa ya amali tumemaanisha. Yaani nataka kusema kwamba serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi tumemaanisha elimu ya amali.
Neno lako zuri kwa jamii, neno lako zuri kwa vijana na wanawake ni lipi? Kwa angalau dakika moja mbili hizi.
Sawa. Mimi natoa wito kwa wanawake wote na vijana na wananchi wote wa Tanzania ya kwamba kuna uwezekano wa kujikwamua kiuchumi. Yaani hatua uliopo unaweza ukapiga hatua kubwa zaidi. Vitu ambavyo unavitamani ungepata kwenye maisha yako, kwenye masuala ya maisha haya, unaweza kuyapata ukiamua kujifunza, kufanya kazi kwa bidii, na pia ukiamua kuweka akiba. Lakini sio hivyo tu, ukiamua pia kusaidia watu wengine, inakupa we nafasi pia ya kufanikiwa zaidi. Kama mimi najua nimekuwa mchumi kwa muda mrefu na najua nimejifunza vitu vingi, nafanya mimi mwenyewe kwanza na wafundisha na watu wengine, na hiyo ndio inanipa mimi pia mileage ya kufanikiwa zaidi.
Ni Dr. Neema Peter Majule leo ametubariki kuwa pamoja nasi katika Jicho Letu. Yeye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma. Mama, nakushukuru sana kufika kwako.
Asante sana.
Yale uliyozungumza naamini yataendelea kufanyiwa kazi na kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho umeweza kukiweka Na kitaendelea kufanya kazi kwa maendeleo ya uchumi hususan katika mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Maria Ngomgeta ndio jina langu na jicho letu nalifunga kama ifuatavyo. Nikutakia siku njema, naendelea kutazama Sky TV.